Nakukaribisha katika sehemu ya 66 ya Love and Secret. Na hii hapa ikiwa sauti The Viper MAPI DJ Magic Voice, Supernatural Voice. Nambari yangu ya kibiashara ni hiyo hapo ambayo inapita sasa hivi hapo katika screen yako ni 0713098636. Ama kama unapiga simu kutokea nje ya TZ, yani nje ya Tanzania, basi utaanza na kodi ya +255, then utamalizia 713098636. Tunasema ukifanya hivyo itakuwa ina sound good sana. Basi bila kupoteza time, moja kwa moja nikuchukue na nikupeleke katika sehemu ya 66 ya Love and Secret. Na hii hapa ikiwa sauti ya The Viper MAPI DJ Magic Voice ya Supernatural Voice. Nasema kwamba mwaka huu mambo ni bulbul.
Ya niye geldik ki biz buraya? Ne alaka? Lan bir sus Vedat.
Basi tunaendelea pale pale ambapo tulikuwa tumeishia, lakini kabla hajakata kona yoyote ile, kuna gari ambayo ilikuwa imepaki mbele yao. Nani anashuka? Alikuwa ni yule mlinzi wa Mr. Kutbay, jamaa mmoja hatari sana.
Anlarız birazdan.
Ambaye ni kina nani? Mbona siwafahamu mimi?
Hadi.
Ambia tushuke. Wanajua labda ni moto rahisi rahisi hivi. Huyu mzee bwana, wanageuka nyuma, wanakuta kumbe kuna watu walikuwa wanawafuatilia pia. Zinashuka njemba za kufa mtu. Wakawa wanajaribu kukoki bastola zao vizuri. Kisha mwamba mwenyewe Mr. Kutbay msuka madili ya chini chini akashuka ndani ya ndinga. Vedat hamjui mzee ni nani.
Kimsiniz lan?
Akamwambia we ni nani?
Ne istiyorsunuz bizden?
Na unataka nini kutoka kwetu?
Süleyman Kemal.
Akamwambia Suleiman Kemal. Alistaajabu. Imekuwaje mzee ajue jina langu? Akamwambia utaondoka na sisi.
Sen kimsin lan?
We ni nani kwani?
He? Sen nereden biliyorsun?
Niambie we ni nani? Na umenijuaje mimi?
Fazla uzatma.
Amesema hauna muda wa kupoteza. Tuondoke.
Yapacakmış.
Mnataka nini?
Ne istiyorsun?
Tunachelewesha nini kwani? Mnataka nini kutoka pilot? Akazimishwa hivyo. Hey, hilo pigo babake. Ukinyanyuka hapo. Mzee mkongwe huyu anajua sehemu za kupiga yani.
Vedat.
Ile imepigwa mtu anashindwa kufanya chochote kile. Vedat chini. Yaani unajihisi yani nusu kuzimu, nusu ahera, nusu duniani.
Ne yaptın lan?
Anambia kwa nini umefanya nini Vedat? Nyinyi akina nani?
Geberteceğim lan.
Nitakuua. Kupiga risasi hakuna kitu. Hakuna kitu babake. Anastaajabu. Bastola yake kuangalia hakuna risasi hata moja. Anashangaa imekuwaje? Mzee anakumbuka mpango mzima. Kumbe bwana, Ekrem ni puppet wa Mr. Kutbay. Siku zote hizi tunaishi naye bila kujua, na yeye ndiye ambaye alitoa risasi. Alimwambia usinikasirikie, hii ni order kutoka juu pilot. Eh bana,
Hiç haddini bilmiyorsun ha. Hiç.
hujui wapi ulipo, hujui kabisa. Basi ikabidi ndo kumkamata jamaa, akazuia kichapo, tembeza kichapo, piga sana, lakini sidhani kama atafanikiwa. Hawa jamani wengi na wana uwezo wa hali ya juu sana. Hiki ni kikosi kipana. Akawekwa target chini ya ulinzi hivyo. Vedat nakwambia ilipigwa see.
Ne oluyor oğlum?
Inabidi nikajifunze.
Kimsiniz?
Afu ukimwangalia jamaa ni mzee tu.
Lan dedi.
Hapo umemfanya nini Vedat? Kwani pale tujaona hapo? Mtu sitapigwa huyo.
Hayatın acısını
Hebu mtibu huyo, muondolee maumivu.
Hayır.
Hapana, hapana, hapana. Hapana, usifanye hivyo. Usimguse.
Dokunma oğlum.
Usimguse.
Dokunma lan.
Usimguse Vedat.
Dokunma.
Angalia anachomfanya sasa. Huyu mzee hatari bwana. Tap. Akamzimisha hivyo. Sijui ameua. I say, huyu mzee ni mashine.
Vedat.
Vedat. Wapi?
Vedat.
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 Vedat. Lakini wapi Vedat? Hatujui hali yake ikoje. Alafu mzee yuko serious ya cheki. Umemfanya nini?
Geberteceğim.
Nitakuua nakwambia.
Alayınızı gebert.
Nitawaua wote nyinyi.
sadece bayıldı.
Amezimia tu.
Yani konuşacaklarımız
Amempotezea fahamu. Tunataka kuongea habari za Erniko na hatutaki ajue hili. Alimuhusu kabisa.
Sensin değil mi lan?
Ambia kumbe ni wewe.
Ali Hüroğlu.
Wewe ndio uliyekuwa nyuma ya Ali Horgur, si ndio?
Deme lan.
Si ndio wewe?
Adresi gönderen de sensin.
Wewe ndio ambao ulinitumia address. Na wewe ndio ambao ulinitoa hapa.
Boyu birliği mi lan?
Na wewe na Ali ndio ambao mmemuua Mr. Nikos, ndio? Akaambia unijui vizuri.
Hemen sana kendimi tanıtacağım.
Lakini nitajitambulisha kwako.
Dediğim gibi dediğimizi yapmadın.
Umeshindwa kufanya kile ambacho tulikwambia ufanye.
Çıkardık.
Sisi ndio ambao tumekutoa nje.
Verdik. Ama sen
Tulikutumia address uje, lakini umeenda njia tofauti. Ulikuwa unataka kwenda kulipiza kisasi. Hiyo ndo sababu iliyokusababisha tuwe hapa. Amesema nitakuua nakwambia.
Alayınızın
Yaani nitakuchop, nitakukatakata vipande vipande.
varsa şimdi
Yaani kama bado uko na ufahamu wako, ni bora uniue sasa hivi. Lakini ukiniacha nitakuua.
hiç
Akamwambia bado hujijui uko wapi.
şeyler.
Yaani hujijui ni nani.
Biz de biliriz.
Mchukue, nataka kuzungumza naye wewe.
Vedat.
Vedat akazimishwa naye. Alafu akavishwa kagunia fulani vya sijui wapi anakopelekwa. Toka kajambazi katekwa, akutana na majambazi zaidi yake. Wakati anaenda wallet yake iliweza kudondoka chini. Hakuweza kuiona kwa haraka. Vedat anaachwa pale chini akiwa amepoteza fahamu kama Mr. Kutbe alivyotuambia. Hatuna uhakika kama kweli kapoteza fahamu ama wamekwisha muua Vedat. Basi tunarudi kwa ndugu yetu Yudavad akiwa analishalisha paka. Ile ilikuwa kunguru, ilikuwa njiwa, leo ni paka nyau. Mara Ezgi akapita mbele yake. Akimwonaga Ezgi akili zinazidi kushuka zaidi. Akajikuta hata shughuli alikuwa anafanya akaiacha. Mwendo wa kijeshi, tembea huyo baba. Mdogo mdogo anamfuatilia nyuma Ezgi. Hii inaitwa power of love. Ezgi anaenda, Yudavad huyo hapa. Mungu wangu, umenishtua wewe.
Allah.
Unataka nini?
Sen yine beni takip mi ediyorsun?
Unanifuata Yudavad, si ndio?
Yeter ama ya.
Inatosha bwana.
Belki de bu sefer sen beni takip et.
Muda ule labda wewe ndio ambao ulikuwa unaniangalia.
Saçmalıyorsun sen ya.
Unaongelea nini?
Ali hocam bir defa
Mwalimu alisema kwamba hii dunia ni kama vile duara kubwa sana.
zaman büyük bir büyük dolaşıp aynı yere
Wewe hatujui nani yuko mbele na nani yuko nyuma. Na kila unapotembea lazima urudi pale ulipotokea.
yolculuk yapıyor. Önde. Olmayız demişti.
Huwezi kujua, pengine wewe ndio ambao unanifuata saizi.
Ne diyorsun ben daha ver.
Unamaanisha nini? Mbona sikuelewi Yudavad?
Benim de bir zamanlar sevgilim
Mimi nishaikuaga na mpenzi, nishaikuaga na girlfriend.
gitti.
Lakini baadaye aliondoka.
Ha?
Jina lake nani vile?
Sen tıpkı aynı onun gibi bakıyorsun.
Alikuwa anaonekana kama wewe.
Ben şimdi öyle bakıp adını unuttum.
Yaani unafanana naye. Ila nimesahau jina lake.
Adı neydi ya?
Jina lake nani?
Bakmıyorum.
Mimi sijali kuhusu hilo. Mimi nanihusu nini?
Ama seninle mi uğraşacağım ya?
Tusije tukagombana hapa. Da, mtoto mzuri yule anaenda.
Senin...
Yudavad kafa kaoza. Hata kigombana mimi, alafu anaondoka. Jamani. Tunarudi kwa Vedat. Alilala pale chini kwa muda mrefu sana. Hatimaye fahamu zinaanza kumrejea. Anafungua macho na angalia mbele, haoni mtu yoyote yule. Amelala tu mtaani. Lile pigo takatifu bado linampa maumivu. Anaona tu bastola ya pilot ile pale, lakini haipo pilot wala mtu yoyote mbele yake. Gari yao hiyo hapo ameachiwa hapo.
Pilot!
Pilot!
Kardeşim!
Kaka! Lakini wapi? Akachukua bastola ile, kisha anaingia ndani ya ndinga aanze kumtafuta wapi alikoelekea pilot. Sidhani kama atafanikiwa. Basi aliwasha gari na kuondoka. Ile wallet ile hata kuiona. Basi kwa jamaa alikuwa anapita mitaa ile, anaangalia angalia mbele, jamaa ni kibaka wa mtaa. Anaangalia angalia mbele hivi, anakuta kuna wallet. Ha, nimetegeshewa nini? Wallet hapa saizi na corona hii. Basi jamaa kaiokota, yani leo kilaini. Basi akafungua fungua ndani, akachukua vile ambavyo vinamfaa. Chukua pesa zilikuwa za kutosha tu, akazitia mfukoni. Kulikuwa na kitambulisho cha pilot, Mfukoni pia. Tambulisha hivi ni dili hivi. Kulikuwa na picha yake ya utoto. Tena wakati anaiangalia, muda huo alikuwa anapishana na Ali. Yaani light Ali angegeuza shingo kidogo tu, angeiona hiyo picha. Lakini haikuwa siku ya kumuona. Basi akawa amepishana naye kama hivyo.
Teşekkürler.
Alikuwa ni Sevda, alikuwa anashuka kwenye taxi. Anaangalia mbele, anamuona Ali yule pale. Ali hana time naye kabisa. Tena picha ambayo ameiona jana ndo kabisa inazidi kumvurugia.
Merhaba.
Habari, akamsalimia, lakini Ali hakujibu. Hatutaki shobo na mtu. Timu Ali tumekasirika, utakuwaje na Uygar wewe? Sisi tumekusaidia, umehatarisha maisha yetu. Timu Ali leo tumeamua hivyo. Basi matendo yanamuumiza sana. Hata yeye Ali anaumia, sio kwamba anafanya hivyo kwa kupenda. Ila akikumbuka ile picha, hasira inazidi. Anasema siwezi kufanya ujinga huu. Yaani ile picha inaumiza, usiombe. Yaani usiombe kutokewe, hiyo picha inauma. Yaani bora uchomwe kisu. Sevda hajui maskini ya Mungu kwamba rafiki yake amchezea game moja mbaya sana. Basi alikuwa anaenda kwa Tugche, ilibidi aingie ndani moja kwa moja. Lakini aliingia akiwa na hasira sana.
Sevda?
Sevda
Ali yüzüme bile bakmıyor.
anataka hata kuniangalia uso wangu.
Bana düşmanıymışım gibi davranıyor.
Yaani nimekuwa kama vile adui yake.
Ben Ali'siz yapamıyorum Tuğçe.
Mimi siwezi kuishi bila Ali, Tugche.
Ya saçmalama Sevda.
Usio hivyo Sevda.
Neyini yapamıyorsun?
Kipi kicho ambacho hakiwezekani?
Etkilendim bu adamdan.
Huyu mtu alikutia kitanzi. Kimeshaisha saizi.
Bitmedi.
Hakijaisha. Yaani kila siku upendo wangu kwake unazidi kuongezeka. Kila siku najikuta nampenda zaidi. Basi Ali aliingia ndani akiwa na hasira kweli kweli. Bado anampenda, anachungulia nje pengine atamuona, lakini alikuwa tayari ameshaondoka eneo lile.
Ben hiç aşık olmadım mı sanıyorsun? Evet.
Usimfikirie sana.
Çektim.
Hata mimi nilishai kupenda.
Ama böylesine de yıkılmadım.
Nilisumbuka kama hivyo. Sio wewe wa kwanza kuwa hivyo.
Bak Sevda.
Lakini angalia Sevda.
Uygar Bey gel.
Mr. Uygar anakupenda sana, anakupenda sana. Wewe unaongea nini?
Etme bana.
Usiniambie kuhusu huyo mwenda wazimu. Sikiliza Sevda.
O pislik dediğin adam.
Huyu mwanaharamu ndiye anayekupenda, lakini
Kötü yüzünü gördüysen sen yüz vermedin.
sura yake mbaya ambayo unaiona, hebu mpe nafasi siku moja.
Aşık.
Huyu mtu anakupenda sana. Sana.
Ya böyle bir adam olacak.
Mimi kama kungekuwa na mtu ambaye ananipenda kama hivyo, halafu tajiri, nisingemwacha kwa kweli. Hebu fikiria mara mbili. Mpe nafasi Uygar.
Bak. Eğer tutmak istiyorsan böyle bir şans vereceksin.
Angalia, sahau kuhusu Ali. Mpe nafasi Uygar. Unasemaje kwenye?
Yok.
Hakuna njia nyingine.
Ben gidip Ali ile konuşacağım.
Ngoja nikaongee na Ali. Unaenda kuongea naye nini sasa?
Sevda ne ki Ali'ye?
Wakati anasema ngoja nikaongee na Ali, Ali naye sema ngoja nikaongee na Sevda. Yaani akili zao zinaenda sawa. Ali anatoka na Sevda naye anatoka pia. Wakakutana katikati. Yaani kila mmoja alikuwa anamfuata mwenzake. Basi wakasogeleana karibu zaidi.
Bir şey mi diyecektin?
Unataka kusema chochote?
Yo.
Kaambia hapana.
Sen?
Kwani unataka kusema kitu?
Yok.
Hapana. Sitaki kusema chochote. Nitasema nini tena?
Öyle hava almaya çık.
Nilikuja tu nje kupunga upepo.
Ben de.
Ah, sawa.
İyi.
Vizuri.
Hı?
Vizuri.
Aslında karşılaşma...
Lakini kwa sababu tumekutana, wacha tu niseme.
Bugün niye bana öyle öldürecekmişsin gibi bak.
Mbona niangalia kama hivyo? Kama vile unataka kuniua hivi.
Nasıl bakmışım?
Nimekuangaliaje?
Size ne oldu böyle Sevda Hanım?
Kimetokea nini kwako Miss Sevda?
Artık size.
Mimi sikutambui wewe. Sikutambui tena.
Beyin evinde de kalıyor.
Kuanzia sasa wewe unakaa kwa nyumba moja na Yugal.
Böyle davranacaktınız.
Kama ulikuwa unampenda huyu mtu, kwa nini ulimkimbia?
Ki onu
Kwa nini uliniingiza kwenye matatizo yote haya? Na kwa nini ulinisumbua sana?
meşgul ettiniz.
Özür dilerim.
Naomba unisamee Mwalimu Ali.
Bir daha meşgul etmem.
Sitakusumbua tena. Basi na hapa inatukamilishia sehemu ya 66 ya Love and Secret. Na hii hapa ikiwa sauti ya The Viper MAPI DJ Magic Voice na Supernatural Voice. Basi bila kuweza time, moja kwa moja nikuchukue na nikupeleke katika sehemu ya 67 ya Love and Secret, lakini bila kusahau sauti ya The Viper MAPI DJ Magic Voice na Supernatural Voice. Sema kwamba mwaka huu mambo ni bam bam.